Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mmoja ni Mtanzania na naishi huku karibu miaka 30. Mimi sikuja kwa kazi za majumbani, nashukuru alhamdulillah, niko kwa majamaa, lakini huwa mara nyingi napita pita huko majumbani na ninakwenda na wengi Watanzania wenzangu, tunakumbana tunakutana, na sio Tanzania tu, hata siku hizi Waganda huko Omani wapo wengi tu alhamdulillah. Wako Waganda wa kila namna, wako Waganda Waislamu, wako Waganda walikuwa Waislamu, na wote wapo na tunakutana. Na bahati nzuri mimi katika majumba yote humu ninamokwenda sijaiona nyumba ya ghorofa 18 Omani. Nyumba ya ghorofa 18 Omani ikawa yuko mtu Mtanzania au anafanya kazi ghorofa 18. Nyumba ziko Omani lakini ghorofa 2, ghorofa 3. Na sifikirii kama kwa hivyo anavyosema kwa kazi hivyo wanatumwa hivyo. La pili, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, duniani au binadamu hakuna mema matupu, na pia hawawe wote wazuri, kuna wabaya, kuna na wazuri. Huko Tanzania mara nyingi tunakuta katika hizi YouTube wanatusomea watu au tunaona wafanyakazi, kuna waliofungiwa na majumba, kuna wanaonyeshwa waliopigwa, kuna wanaonyeshwa mpaka waliouliwa, tena na wafanyakazi. Mambo mengi tu yanatokezea na ni Tanzania kwa Watanzania. Kwa hivyo huku Omani hizi sifa kila mmoja anatoa sifa kwa Omani, kwa watu wa Omani wabaya, watu wa Omani wanatesa wafanyakazi. Kwa nini wanapoambiwa waje kufanya kazi Omani wanakubali kuja, mheshimiwa, na hawafungwi kitambaa cha macho? Wanachukuliwa, wanapelekwa migration kuomba pasipoti, wanapelekwa kwa mabalozi, wanapelekwa kwa masheha. Taratibu zote hizo zinafanyika na wao wanaziona na akili za utimamu, kwa sababu kama hawana akili usingechukuliwa. Na wanasikia wenzao wanavyolalamika kama hivyo wanavyoletea habari za Omani, lakini kwa nini wanakubali kuja na wakakubali kuja huku kwa watu waliokuwa si wema, watu waliokuwa si watu, watu waliokuwa si wazuri? Kwa nini? Na kuomba mheshimiwa, na kuomba chonde chonde, na kuomba mheshimiwa mpendwa, hili ulitupie macho, uwazuie Watanzania kwa hali zote, kwa nguvu zote, kwa sababu ilitokezea siku za nyuma hivi kwamba wazuiwe, wazuiwe, mara wakapata fursa wakapita. Kwa hivyo tunakuomba mheshimiwa, najua unajitahidi kwamba rushwa zisiweko ili kuzuia raia wako wasije wakateswa huku, lakini huko huko rushwa zinapita, na wao wanaofanya rushwa wako tayari na wanaridhika kupatikana rushwa hizo ili wapate kupenya waje huku Omani. Kwa hivyo safari hii mheshimiwa, na kuomba ufanye hali na juhudi yote, tena uweke hasa kwamba mtu atayepenya akajulikana kwa Omani, basi huyu mtu mimi nafsi yangu nikiwa nitajulikana kwa kuwa nipewe kazi hii, ni wasake wa Tanzania waliokuja tena hawakubali tangazo lako kuwazuia na wakapenya wakaja huku, basi mimi niko tayari nitaje nyumba na nitaje kila njia ili wafanyiwe hukumu hawa wanaokubali kuletwa huku, si wanaowaleta wao, wanaokubali kuletwa huku kwenye mateso na kwenye adhabu, basi wafanyiwe hukumu wao, ikiwa ni kuwafunga miaka 2, ikiwa kuwafunga miaka 3, ikiwa kupigwa bakora, ikiwa chochote kile. Lakini hawa mheshimiwa, na kuomba unisame, huwa ni watu wanasikia huku Omani kuna pesa, kuna mabwana, wakija huku wenyewe mi nyumba zetu nazokaa za Kiswahili kama mi, basi wenyewe wanahadithia kuwa tunakuja huku tunataka kuzaa na Waarabu, tunataka kuzaa na Waarabu. Na mimi nishawajibu, kwani Waarabu huko Afrika hakuna, wako Waarabu Afrika, lakini huwa wanakuja huku tunataka kuzaa na Waarabu tupate watoto wazuri. Shafahamu? Wanakuja huku wanasema tamaa zao kuwa kuna pesa Omani, kuna pesa. Mi nafsi yangu nyumbani kwa jamaa yangu kiasi miaka 3 4 iliyopita au 5, alikuja Mzanzibari kufanya kazi. Alipofika kazi, nyumba ndogo ya chini ya kawaida ya kimaskini ikamshinda kwa sababu hawezi kufanya kazi. Yeye anasema akishazoea jioni akoge, atoke aende zake bwawani, aende zake Kilimani Bar, Na kutajia mheshimiwa humo, ende zake Africa House, ende zake Zanzibar Hoteli, ende zake sijui pahala gani, mahala mwingine hamtajiki majina yake, ende huko akatembea akakaa kitako ajiuze. Alipokuja pale, kwa sababu kufungiwa, uwe na heshima, ujifunge kichwa, ujitande na kikanga yako usionekane nywele, ufanye hivi. Kuna nyumba nyingine unakaa kama kawaida, kila nyumba na namna zake. Yakamshinda, ikabidi atoe nauli kutoka kwao, ichangwe pesa iuzwe kiwanja chake. Mwenye alomleta akamwambia, uza, ufanye vyovyote hapa utoke, unipe nauli yangu. Akauza kiwanja chake Zanzibar, ikaletwa nauli ya yule alomleta, akarudi Afrika. Nyumba ndogo vyumba vitatu tu, mheshimiwa nakwambia, nyumba ya vyumba vitatu haizidi. Kwa hivyo hawa wanaofanya hayo ni watu washazoea, ni machangudoa hao, hawawezi kazi hao, changudoa hawawezi kazi, kazi zao ni hizo walizokusudia. Sasa wakija huku wanabanwa, hawabanwi kwa kutumwa tu, la, wanabanwa kwa hayo wanayotaka hawayapati. Ushafahamu? Moja mwisho, mtu karibuni tu, nafikiri mheshimiwa ameisikia hiyo, maana najua kila kinachotokea kuna kisikia. Mmoja akasema, na nikiipata nitairusha, kuwa wapewe ruhusa walale na wale mabwana wa madamu zao kwa zamu. Ikiwa leo umelala naye wewe mwenye nyumba siku mbili, na yeye japo siku moja alale naye. Kama si hivyo, ikiwa ana mtu mtoto wake mtu mzima mkubwa baligh anopitikia miaka kama 20, aruhusiwe kulala na yule mfanyakazi. Mheshimiwa, uliosikia wapi hayo? Uliona wapi hayo? Huu si utovu wa nidhamu na adabu kututukanisha sisi wa Tanzania, kutufanya sisi wa Tanzania ni wahuni, kutufanyisha sisi wa Tanzania ni watu makahba, ni watu maasharati. Heshima hiyo iko wapi kufanya hivyo, kusema hivyo? Na kuomba chonde chonde, mheshimiwa, napiga magoti kwako, baada ya napiga magoti kwa mizimu wangu alioniumba, lakini na wewe mheshimiwa, nathubutu kusema napiga magoti kukuomba uitunge sharia official ya kutoka bungeni. Ataikamatwa kaja huku ama Dubai au Oman alikuwa Mtanzania, basi afanye hukumu ya kufungwa japo miaka 3. Kwanza ukisha kwa viwanda utaona kuwapeleka kwenye viwanda. Sasa miaka 3 viwanda vitakuwa vishasimama sawa sawa. Kwa hisani yako mheshimiwa, nakuomba, maana mimi unavyoona mimi ni Mtanzania na ni Mwafrika kama Waafrika wengine, lakini mimi Mtanzania na Zanzibar, lakini na asili ya Kibara. Bibi yangu ni Msukuma na bibi yangu mzazi baba mama ni Mbisa, na ndio asili za wazee wetu kutoka huko mabara, lakini tumezaliwa Zanzibar huko na Pemba, wengine tumezaliwa Pemba, tumezaliwa, lakini haya wanayosema yanatuuma, yanatuudhi, kwa sababu kila kitu ni Oman, kila kitu Oman. Kuwait wako Afrika, Saudia wako Afrika, wapi wako Afrika, lakini la Omani, Omani. Kwa hivyo inaonyesha wanachuki sana hawa wenzetu na Omani, toka chuki hizo za miaka na miaka, kama wanasomeshwa. Kwa hivyo hiyo masomo wanaosomeshwa skuli wa Waomani ni wabaya, Waarabu ni wabaya, basi wamewaharibu huko wenyewe kuwasomesha maneno hayo. Kwa hivyo wakija huku moja kwa moja inakuwa katika akili yao ni Waarabu ni wabaya, lakini Mwarabu mbaya kiatu chake dawa, Mwarabu mbaya kiatu chake dawa. Kwa hivyo najizuie kila anajiona kwamba yeye si Mwarabu, ajizuie hasa kuja huku katika nchi za Kiarabu. Kila anajiona yeye si Mwarabu ajizuie kuja kuingia Omani, nafsi yake imsute, ajizuie mwenyewe, imsute mwenyewe nafsi yake. Kwa mimi nikienda huku na tushatukana hawa sana, uso wangu utakuwa vipi? Kwa sababu wanapokuja huku na wao wanasemwa vile vile, si wabaya, si Yesu wazuri, si na hivi, tunatesa, tuna nini, mbona wanakuja jamani huku kando kando, nyuma nyuma, na wao wanasema msione hivyo. Kwa hivyo wazuie raia wako mheshimiwa, ambao mmoja ni mimi raia wako, lakini mimi sikuja kwa kazi. Mimi nimekuja na nimefanya kazi za kawaida za kiserikali, nimewacha kazi kwa mtu mzima, nimepata watu wamenichukua na niko mpaka leo alhamdulillah rabbil alamin. Na nakuja Tanzania nikirudi hakuna alonipiga wala alonichukua wala humo nilimwambia hivi sasa hivi yuko Mtanzania humo mwezi wa tu na kana na mimi ndio nilimleta hapa, lakini kwa raha na furaha tunacheka, tunakula, tunakutaniana, hakuna alomkaba wala loni. Na kama husadiki mheshimiwa, nipe address yako na nini nikupe siku yote ya Afrika, nikwambie huyu hapa, umfanyie interview msikilize. Kwa hivyo wabaya hawawi watu wote Afrika, wako wabaya wanaua hivyo honi wengi tu, wanawaua wafanyakazi, wanawaua wanawake wa kawaida tu, wanawachukua wanawaua, wanawaua wake zao. Yote yanatokea Afrika na tunayaona katika masimu haya, lakini imekuwa ni Omani, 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 Omani. Toba, toba, wametubu wa Omani, wametubu wa Omani. Basi tena Waomani ni wazee wenu, Waomani ni ndugu zenu, Waomani ni watoto wenu.